Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Eyo Ken.
Achinga.
Konde Gang chama la wana.
Acha, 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 acha. Talent kinata MC. Happy don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go.
E bwana, leo ni siku nyingine tena kuhusiana na kile ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na comment ambayo amecomment msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize kutoka ambaye ni naweza nikasema ndo bosi wa Konde Gang. So jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini nipo naye Arnold hapa, tupo kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Bwana, kwa hivi sasa ukiyatazama kwa namna jinsi ambavyo pale mjini YouTube ngoma ambayo inafanya vizuri ni ngoma ya Ibraah akiwa amemshirikisha mzee mzima Kinata MC. So ni moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri. Ngoma hii ilitokana na kwamba Kinata MC ni moja ya wasanii ambao wanaimba sana singeli, lakini kitu ambacho kilikuja kumtambulisha kwenye mziki ni baada ya kuleta kitu cha kipekee sana kuimba Kiingereza kwenye singeli, kitu ambacho ni kigeni kwenye mziki wa singeli. So baada ya hapo Ibraah akavutiwa nacho na akaona huyu jamaa anaweza katoa ngoma na inaweza kufanya vizuri, na ngoma ikafanya vizuri kweli kweli. Lakini tukiachana na hiyo issue na tukiendelea kuzungumzia hiyo issue, lakini bosi wake na Ibraah ambaye tunamfahamu ni Harmonize ameweza kucomment kuhusiana na ngoma hiyo baada ya kutoka, ikiwa bado tu video haijatoka, imetoka tu audio. So bwana Arnold, nadhani umeitazama ngoma nama jinsi ambavyo ilivyo, na kwanza ngoma naizungumziaje?
Yes, ukija kuangalia hivi, shukrani zimwendee nani huyu hapa hivi MC Kinata hivi kwa ubunifu aliokuja nao, na kikubwa tena tumpongeze huyu nani Ibraah hivi, maana hii ngoma yenyewe mpaka sasa hivi kuja kuangalia hivi iko on trending. Na kitu cha muhimu tukienda moja kwa moja kwenye ile point mpaka yule boss wake nani huyu hapa, boss wake Harmonize huyo, boss wake Ibraah ambaye ni Harmonize hivi, kwa ujumbe ambao kauandika kwamba mpaka kufikia sasa hivi hapa hivi Ibraah atakiwa awe na nini na lebo yake, ila yenyewe iwe kwenye mfumo wa audio.
Harmonize. Yeah. Yeah.
Ukija kuangalia kitu chenyewe hiki, kuna watu yani wamepokea pande zote mbili. Kuna ambao wamesema ni jambo zuri, kuna wengine wamepokea ni kama mtazamo hasi hivi. Ila kuja kuangalia ukichimba kwa undani zaidi hivi hapa hivi, mimi kama mimi hapa hivi, mimi naona ilikuwa ni hamna haja mpaka sasa hivi hapo. Kuja kuangalia Ibraah ni mdogo, na kikubwa ni sio kuwa na lebo, ni je, hadi ikitokea kawa na lebo hiyo, je atatoa kazi nzuri
Yaani ni mdogo kiumri, kiaje yani.
hadi kikazi, yani yamaanisha bado kikazi hivi. Ukija kuangalia mfano mzuri ambao nakupa hivi, Chinga ambaye ni producer mwenyewe tu wa huyu msanii mwenyewe Harmonize. Ukija kuangalia hivi yani hajulikani, yani sio mkubwa kivile kama wasanii wengine. Mfano ukija kumzungumzia kama Eliza huko hivi au Kitachi ndo kama hivi hapo. Kwa hiyo mimi nahisi yani ni sawa alichokiongea, ila mimi kama mimi binafsi hivi bado sana.
Ndio. Sawa, kwa kile ambacho alikiandika Harmonize siku za hivi karibuni, yani majuzi kati hapa, aliposti ya kwamba atia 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 ni hicho ninaweza nikasema ni kionjo kwenye ngoma ya Ibraah Dole Migo ni moja ya ngoma ambayo ipo sana on trending.
Nyimbo ya Do Let Me Go.
So oya akawa ameweka emoji za kucheka. Oya mwamba ndo anatoboa hivyo kama utani. Pride of Chinga Ibraah akawa amemtag pale, lakini pia sikusaini Galasa, yani
Mi umesikia hiki kitu vile rahisi kiupande mwingine hivi Harmonize yani kaongea kama mautani hivi. Mimi sijajua ni kama kitu chenye yani kama kalenga mle mle vile rahisi kama mautani fulani hivi, inawezekana tu mwenyewe kapendezeshwa na kile mdogo wake anachokifanya.
mautani kile ambacho kama mfanyakazi wake anachokifanya zaidi.
Kwa mwenyewe kaona kama mautani hivi ya.
So anaendelea anasema anaweza fanya mziki wowote, I can't wait for the next one. Oya enjoy that, kwani hiyo bring down yenyewe inasemaje au ndo forever? Akawa amemtag tena Kinata MC, link kwenye bio yake mzee wa kizungu, unaona akawa ameonyesha pale. So lakini pia kuna posti nyingine kuhusiana na hiyo ngoma aliweza kuposti kama ifuatavyo: oya, hili goma linaondoka kama utani wa bongo, dole migo yenyewe hiyo.
Dole migo hiyo.
Anasema wabongo mkipendaga kitu Una sifa sasa. Mwisho wa siku itakuwa ni sisi tu kila kona. Bosi jembe ni jembe. Nadhani sasa ushaelewa ile kauli yangu ya kwamba huyu bwana Chinga Ibra, kama amemtagi Ibra pale, ni kama kingonga ngoma yake inayofuata ndo inaenda kukata vilimi limi.
Hii ngoma kiupande mwingine mimi hapa hivi binafsi hivi naitabiria itafika mbali. Kuja kuangalia hivi, yani kitu ambacho kimemata mle ndani hivi ni ubunifu aina yake hivi ambao MC Kinata kaja nao hivi. Kuja kuangalia wengi wao tu ambao wanaimbaga singeli hivi, wanaimbaga tu maneno ya mtaani. Si unajua tena hivi yani ya kiuniuni hivi, sema wewe mwenyewe kaja tu na idea yake nyingine nyingine hivi. Bila rahisi kwa haraka haraka hii ngoma kwenye training inawezekana tukakaa zaidi hata wiki 3 hivi.
Yeah.
Maana ukija yaani ukipita mtaani mtaani hivi, yani mtaa mmoja baada ya mtaa mwingine hivi unakuta goma hili inalia.
So sasa hapo kuna kitu ambacho napaswa lakini pia kujiuliza. Sasa unakumbuka ngoma ya Zuchu ile ya Sukari iliweza kuhiti sana ikiwa baada ya audio kutoka, lakini ilivyokuja kutoka video ikadrop, yani video audio ikawa ni trending lakini tofauti na video.
Ndio. Na video
Audio ya Ibra na nani Kinata MC inaweza kufanya vizuri kuwa on trending pale mjini YouTube, lakini video kaja kushindwa kuwa on trending. Hivyo vitu vipo.
Shida inakuja vipi? Shida mara nyingi nyingi tu kitu ambacho kina maana pale pale ni ubunifu. Yaani namna ambavyo unajitofautisha na mwenzako ndio kitu ambacho yani ni ubunifu wa msanii mmoja kufanyaje kujitofautisha na mwingine. Ile kuja kuangalia kwa haraka haraka hivi, mimi imani yangu hivi, yani kama chupa hapa lilipo linakubalika, mimi nahisi hadi video itakuwa hivyo hivyo. Kwa ehe.
Itakuwa hivyo hivyo. Na isipo yes, lakini hicho ndo alichokiandika kuhusiana na ngoma hiyo, lakini ukimalizia kuhusiana na posti ambayo aliposti ya kuhusiana na kwamba anatakiwa afanye nini hii hapa ambaye aliposti siku ya jana akisema hivi, akiandika hivi, congratulations my bro Ibra, proud of you Chinga, kwa hatua uliofikia, unahitaji record label yako, audio tupu. Na akiwa ameweka emoji ya kushangaa pale, anasema Kinata MC. Alafu huku Ibra yeye kawa amecomment ya kwamba shukrani sana teacher, watawasili tu darasani. Hapo akawa ameweka emoji ya kucheka, akawa ameweka na hashtag ya jeshi. Unaona kuna mambo kweli.
Yaani tukirejea kule kule kama ambavyo nishakwambia, mimi inawezekana tu Harmonize yeye kaongea kama mautani tu, yaani kutokana ambavyo mwenyewe kashangaza hii ngoma hivi ambavyo yaani ukija kuangalia hii ngoma mpaka sasa hivi hapa on trend ipo.
Kashawishika na ngoma. Yeah, bonge la ngoma, bonge la pini wanaita.
Yaani bonge la ngoma mpaka sasa hivi hapa hivi. Yaani ni ubunifu mkubwa ambao umefanyika kwa hii ngoma yenyewe hivi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe kaongea kama mautani hivi kwamba da ulikofikia mdogo wangu hivi.
So tunaweza kuona labda Ibra naye anaweza kufungua lebo yake, lakini kwa namna jinsi ambavyo ukiangalia uwezo, licha kwamba Ibra kwenye game yupo nadhani ana mwaka mmoja sasa hivi.
Mambo
So na pia hana tuzo hata moja. Tunakumbuka tuzo ambayo alipewa na EFM
Umesikia? Shida inakuja vipi? Tukirejea kule kule kama ambavyo tulikuwa nishakwambia kwamba hapa kinachomata mara nyingi nyingi hivi ni je, ikitokea mfano kafungua lebo yake, je, atatoa kazi bora au je ni mradi kazi? Na kuja kuangalia ili mtu kufungua lebo sana, yani kinachohitajika ni pesa pale hivi. Kwa hiyo kwa haraka haraka hivi mimi sijajua, lakini kiupande wake yani kwenye mfuko wa kwako, ila mimi kwa ushauri wangu bado kabisa yani.
bado.
Bado kabisa hivi. Kwanza management ya sijajua yani, ila mimi nahisi ni bado kabisa hivi.
Yes, yeah. Yes, jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Unaweza kuniita mtoto wa Malavu, lakini pia unaweza kunifollow pale kijijini. Kijijini Instagram ni kijijini au Facebook ndo kijijini mjini, hapo kote kote.
Kote kote tu.
Yes. Naweza kunifollow kwa jina la Almanus sio mbaya, ili kuweza kupata mastori mbalimbali, lakini nilikuwa naye Arnold Mr. bwana mpenda vinono zaidi, mzee wa Kamwene. Yes, mambo si haba. So endelea kufuatilia zile story ambazo tunakuwa tunakupenyezea hapa.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata yale ambayo yamejiri. Kazi yetu ni moja tu, kuzisogeza masikioni pako, ikiwa tumeshikwa na udhamini mkubwa wa NewVisionVTCDrivingSchool kama ifuatavyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.